Akaniambia, ongelesha kanisa usikose, waambie hao watu. Mpaka hata nikakuelezea mfano wa Elisha. Siku moja Eliya, siku moja alikuwa kona njaa, akawa anatembea barabarani, akakutana na mama mjane, na akaambia mama mjane, mimi niko na njaa, nami nataka uchukue chakula unipatie. Maandiko yanasema ya kwamba mama mjane akamwambia, sina chakula, lakini niko na chakula ambacho nataka nipike na mtoto wangu tukule. Akamwambia, nitolee hiyo, nitolee hiyo. Akasema niyo peke yake, akasema nitolee hiyo. Kuna watu wako na pesa ziko kwa akaunti zimenyamaza, akikuja kwa kanisa mikono kama mende iko hivi bure. Kwa kweli atabarikiwa lini? Mimi ninauliza swali, atabarikiwa lini huyu mtu ambaye anakuja kanisani? Si ati ako na pesa, ako na pesa hata kwa simu, zingine zimenyakuliwa, zimenyamaza. Na kuambia unajizalia maisha magumu yenye hujaiona. Ni afadhali ungebadilika tu, ungelijua Yesu. Kuna watu wako na pesa na pesa zao kwa kweli ziko katika bank, lakini saa hizi wamekufa, wameacha hizo pesa. Kuna mbunge fulani amekufa kutoka Malava. Nani amesikia hiyo? Nani amesikia kuna mbunge amekufa? Nyinyi hamsikii sababu hamsikilizi matangazo. Ndio maana hamwezi kujua maana ya dunia ni nini. Ikiwa mzazi wako hakuwa anajua kutoa, natamani ujifunze kutoa kwa madhabahu, sababu mtu mwenye anaitwa mchawi anatoa kwa madhabahu yake. Na nilikuambia siku nyingine, ng'ombe ya mchawi imenona. Mchawi kuku yake ikiagua vifaranga, hakuna mwewe anapeleka hata moja. Mchawi ukiona nyumba yake inapendeza. Yule mtu ambaye anaabudu sanamu, ndio unaona mtu akinunua mali wanasema hiyo nyumba ni tajiri sana, huyu hayuko kwa Mungu, ako kwa shetani. Na maandiko inasema ya kwamba God will bless you mpaka utarithi nchi. Wewe utaishiji maisha maskini na unaambia watu kwamba tunaenda mbinguni? Unaenda mbingu gani hiyo? Mbingu gani utaenda? Na Bwana anamwambia Abrahamu, nitakubariki mpaka mwisho wa macho yako. Mungu akamwambia Abrahamu baada ya kutoa, baada ya Abrahamu kutoa, hata ile vita tunapigana vita za bure. Kuna wakati mwingine mtu akikukosea kule nje, mtu amekudhulumu kwa njia mbaya, baada ya wewe kukimbia hospitalini ama kwenda kwa polisi, kimbia madhabahuni, kuja toa sadaka yako kwa madhabahu na uambie Bwana, mimi sina polisi nitapeleka, lakini wewe ni hakimu mkuu, wewe ni jaji mkuu, naomba hii kesi uniamulie. Sikudanganyi, mambo yako yatafunguka kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Kama uko na biashara, inua mkono wako juu. Wewe ni mfanyi biashara, wewe ni mfanyi biashara mdogo ama mkubwa, inua mkono wako juu. Kuna wimbo inasema hakuna kabisa dawa ya makosa. Usikize wewe mwenye unafanya biashara, kwa nini biashara yako inarudi kila time nyuma, inarudi nyuma, inarudi nyuma, unaingia shimoni, ni kuanguka, unaanguka. Ninarudia, kwa nini biashara yako inarudi nyuma kila siku? Si ati unataka kwenda kuanza, ni kutokomea, unaingia shimoni. Wewe mwenye unafanya biashara, kama haujui maana kumtolea Mungu 10%, biashara yako itaanguka kabisa, haitasimama tena. Kwa sababu gani? Wewe unaibia aliyekuanzishia, hauna neema ya shukurani katika aliyekuanzishia. Biashara itaanguka. Na kuambia unaanguka, ni kuanguka, unaanguka. Ni kufungiwa, hujafungiwa. Ni kunyang'anywa, hujanyang'anywa. Kama kuna mtu ananisikia aseme tu amen. Nilisema siku nyingine tunataka sadaka tutoe 50 bob.
Mtu anaangalia anacheka na mimi siwezi. Acha nipeleke huko 20 bob nione atanifukuza nayo. Nani atakufukuza? Mimi nakufundisha utafaulu namna gani kwa maisha. We mwenyewe unajifukuza kwa baraka zako. Ile kanisa ambalo hawajui kutoa, hata kama wako na roho, hata kama tuko na roho, hata kama tutaombea mtu hapa atembee na hatujui maana ya kutoa. Sikudanganyi, Roho wa Bwana anasema tunafanya kazi bure, tunafanya kazi bure. Mzazi wako hakujua kutoa, amekuja amekufundisha mtoto. Wewe mtoto haujui kutoa, umefundisha watoto wako, watoto wako hawajui kutoa, hawapatii sadaka, lakini mandazi wamekula asubuhi, tena kila mtu mandazi tatu tatu ya 10 10, hiyo ni 30 bob ama tano. Fadhali ununue nyama baada ya kununua mguu, baada ya kununua mguu ya ng'ombe, si bado mguu imetoka kwa nyama? Wewe unanunua nyama ukosa kutoa sadaka. Hata ni afadhali ungekula omena ukose kukula samaki, alafu umwambie Bwana, niliona nichukue hii baada ya kwenda kukula hii nikose kukutolea. Maisha gani hayo? Naomba ufunge macho yako na ufikirie. Ufikirie hivi, kwa nini unatamani ukuwe maskini? Kwa nini unatamani uwe maskini? Kwa nini unatamani uwe maskini? Kwa nini unatamani uwe maskini? Haufundishi watoto wako kutoa. Ni njia ya kipekee ya mtu atakuona ufalme wa Bwana. Kutoa ndio njia ya kipekee ya wewe maisha yako kuinuliwa, na kumtolea Bwana ndio njia ya kipekee ya maisha yako kubadilika. Mtu aseme amen. Wale watu ambao wanapata pesa ya mwezi, natamani usikie. Nani mwenye huwa anatoa the correct tithe, aibangi? Wacha tuseme tangu hii mwaka ianze haujaiba, inua mkono wako juu. Anaitwa Kanaiza. Simama. Wacha tutumie for example Kanaiza. 10% ya kwanza ulitoa pesa ngapi? Eh? Every month. Every month. Ulitoa? Alitoa 3. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa 330. Jambo ni ukweli. Ni ukweli sababu mimi niliiona. Umekuja ukaendelea kukuwa mwaminifu. Saa hii unatoa ngapi? 360. Hiyo inamaanisha nini imepanda? Hiyo inamaanisha nini imepanda? Alikuwa anatoa 330, sasa anatoa 360. Kwa hivyo amepata pesa ngapi juu? 600 juu. Ni hivyo ama sio hivyo? 300 juu. Bado hajaongezeka ama anapitia shida. Na si kuna watu wanakubariki wanakununulia hata chakula kwa barabara. Unakuwa umeiba kwa barabara, sio unaokota okota kapesa. Ka. Huyu Pairam kumbe alisikia mafundisho. Akatoa 100, nakumbuka alifanya kazi akapata 500, akatoa 150, akakuja akatoa 100. Siku hizi kibarua akosangi anaipata. Wewe mwenye unafanya unapata 5,000, unatoa ngapi? Usikie, we unapata 5,000 unatoa ngapi? Mganga anakuroga, anafunga watoto wako, anakimbia kwa madhabahu ya uganga, anatoa huko 5,000, 10,000. Wewe unapata mshahara, hautoi hata shilingi, na unasema maisha yangu yamefungana, siku hizi maisha ni magumu, Mungu usiwakumbuke. Mungu anakupatia tena, unalia paka makamasi na kutoka, haki Mungu wangu. Alafu mtu anakuambia siku moja utabarikiwa, anasema waliniambia siku moja nitabarikiwa. Ngojea, ngojea hizo baraka sana, ngojea. Kama hujui maana ya kutoa, utangojea mpaka utangojea kukuja kwa Mwenyezi Mungu.
Na sikudanganyi kama hujui kumtolea Mwenyezi Mungu. Fibi, fungua Biblia yako hiyo. Mwingine afungue. Mambo ya Malachi. Malachi chapter 3. Malachi ni kitabu cha mwisho kwa New Testament, kwa Old Testament. Malachi. Wakati unajua kutoa madhabahuni, wakati Bwana wa majeshi anainua malaika wa baraka juu yako, wanaenda na wewe hivi, hao ndio wanakutangulia. Ukipata kazi wanasema hii kazi sio mzuri, achana na hii. Unasonga mbele, wanakuambia hii ndio kazi yako. Malachi chapter 3. Na wakati unaendelea usomange hapa, usijifanye huna macho, usemange ati sijui Soweto, Sawichi. So unasema ni Sawichi, ati wachawi, Sawichi, si ndio? Umesoma, umepata? Soma
Malachi 3.
Verse 8.
Maandiko inasema ya kwamba Malachi 3:8
Sikiza, usikize, ambie mwenzako shika masikio. Mwambie shika masikio. Wewe si uongee na huyo, kila mtu aongee na mwenyewe. Acha kujifanya uongee. Ongelesha, ongelesha, mwambie shika masikio. Tuanze.
inaanza ikisema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamuibia Mungu?
Lakini nyinyi mnaibia mimi.
Lakini nyinyi mnaibia mimi.
Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Lakini nyinyi mnasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Nyinyi mmelaaniwa kwa laana.
Sikia, nyinyi mmelaaniwa kwa tatu chini.
Laana.
Mtu mwenye amelaaniwa kabochi, simamako kidogo tichi. Wacha ianguke utaokota. Mtu mwenye amelaaniwa ni mtu wa namna gani? Waambie wale, mimi pengine sijui. Anza. Sikiza usikie. Mtu mwenye amelaaniwa ni mtu wa namna gani? Ukisikia watu wanasema huyu, hii ni laana hizi, hizi ni laana hizi. Ni mtu wa namna gani?
Mtu mwenye amelaaniwa, kitu ya kwanza anakuanga maskini, ananga chochote. Akienda mahali watu wako wanamkataa. Chenye anafanya kama ni kazi ipatangi kibali, ama akitafuta kazi hawezi pata kazi. Akitoa sadaka zinakataliwa. Akienda shambani kupanda mbegu hawezi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wake wamepigwa pengine na magonjwa, wengine wamechanganyikiwa, wengine ni walevi.
Hata wapite mtihani.
Hata wapite mtihani wawezi kwenda mahali popote.
Kumbe unajua. Unaona jinsi unajisumbuisha ati naweka pesa kwa account ya mtoto wangu kusoma, sitoi kanisani. Unaweka pesa ya shida kwa account. Hakuna mtoto hata akisoma amaliza form 4 atakusumbua tu, ataishi katika magonjwa. Usikie chenye nakwambia, chenye Roho wa Mungu anasema. Laana, unakaa kama mwendawazimu. Nimetembea hii barabara nakutana na watu wanajiongelesha. Mtu anafanya tu mikono. Hii maisha. Hii maisha hapana. Hii uko kwa laana. Wewe umelaaniwa. Usingojee mchawi usema amekuroga. Hakuna mtu mwenye amekuroga. Maana maandiko inasema kwamba watarogaje Yakobo? Nchi yenye Yesu alichagua. Watakuroga namna gani? Watakuroga namna gani? Ukipata pesa hazifanyi kitu. Kama hujakuwa mwaminifu kwa yale machache, yatakuwa yale makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata pesa, pesa yako haiwezi kukusaidia kwa vyovyote vile, hauwezi ukafaulu. Sijui kama mtu ananisikia.
Ambia mtu mtu mwizi. Ambia mwenzako mimi ni mwizi. Hata hizi makanisa zote siku hizi ni kitabu. Hakuna church inakuwa recommended kama hawajui maana ya kutoa. Hakuna. Ninakufundisha sababu tuko na kitu mbele. Na uwe mwepesi wa kusikia. Usiwe mwepesi wa kiburi, lakini uwe mwepesi wa kusikia. Usiwe mwepesi wa kiburi, lakini uwe mwepesi wa kusikia. Sijui kwa nini watu tukae hivyo kila wakati. Kwa nini watu tuishi katika maisha ya mateso? Kwa nini watu waishi katika maisha ya umaskini? Kwa nini watu waishi katika maisha ya kukataliwa? Wale watu ambao mnafanya kazi ya mwezi, hebu maandiko inasema ni jaribuni tu katika kutoa. Endelea hapo mbele, endelea hapo mbele. Sikiza, natamani usikie. Hii laini kuna mtu analala kwa hii laini kweli? Kwa hii laini kuna mtu amelala. Na hii laini kuna mtu amelala. Kuna mtu amelala kwa hii laini. Soma
Mstari wa 10 unasema,
mstari wa 10.
leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani.
ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu.
Kwanza underline the word kamili, kwa sababu umelaaniwa. Kwa sababu umelaaniwa, anza kutoa yaliyo kamili. Wewe ukikosa kutoa yaliyo ya kamili, uko kwa shida. Leteni zaka kamili ghalani. Tuendelee.
Ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu.
Chakula kisikosekane kwa nyumba ya Bwana. Endelea.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Endelea.
asema Bwana wa majeshi.
Mnijaribu tu kwa njia hiyo, tukae. Kama mmejaribu kwa njia ya kuomba, mmeomba mpaka makamasi imewatoka, machozi imetoka, jasho ikatoka. Si ujaribu Mungu katika kutoa, uone maisha yataenda wapi. Ikiwa utafanya lenye Bwana majeshi anasema, sikudanganyi. This year belongs to us in Jesus name. Nasema mwaka huu ni mwaka wetu kwa jina la Yesu. Nasema mwaka huu ni mwaka wetu kwa jina la Yesu. Bora tumejaribu Bwana katika kutoa. Hapo ndio Mungu anaongelelea. Wacha nikwambie, mimi nimekufundisha usilete sadaka ya 10 bob. Nimeongelesha kwa mtoto wetu, lakini tulikuwa kwa mchezo kidogo. Nikamwambia uko na pesa ngapi? Akasema niko na 100 na tena niko na 20 ya sadaka, lakini hii 20 nimepanga nitanunua maembe, nitatoa 10 sadaka alafu 10 nitanunua maembe. Mimi najua hakukuwa serious sana, si ndio? Lakini unaonaje ametoa 10 bob kwa madhabahu na 10 bob akakula maembe, lakini tena ako na pesa nyingine kwa simu. Unaona anaenda wapi? Huyo hata tuombe, hata tumwekee miguu. Tuseme tumekuwekea miguu paka na mikono, na ikiwezekana tumeweka paka na magoti. Tukuwekee miguu na mikono na magoti. Hey. Utajua haujui penye unaenda. Ndio maana watu wanasumbua mchungaji kila wakati. Mchungaji ni omba tu pesa zifunguke. Mungu anakujaribu katika kutoa, milango inafunguka, lakini maisha yako yanakuwa magumu sababu haujielewi mahali penye unaenda na hujui mahali penye unatoka. Kama umesahau njia, vitu vyako vitakuwa vigumu. Oh, haleluya! Kila mtu aseme amen. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Tusalimiane tu kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kama unajua kutoa, wewe Mungu anakuona mtu wa kwanza. Wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, alikuwa anajua chenye anafanya. Akamchukua mtu mmoja ambaye alimuita Adam, akampatia watoto. Ikafika ni the time of giving. Mungu akaambia Abel, nataka tuitoe. Usikize, nataka mniletee matoleo. Adam alikuwa na watoto wawili, kukakuwa na Abel na Kaini. Kwa wale watoto wenye walipeleka sadaka mbele za Bwana, si wote walitoa?
Ilikuwaje Mungu akasema kwamba Kaini sikubali sadaka zake, lakini Abel nakubali sadaka zake? Kulikuwa namna gani? Nini ilitendeka pale? Wewe unaona ni nini yenye Mungu alifanya pale? Akakubali sadaka za Abel na akakataa sadaka za huyu mtu ambaye anaitwa Kaini. Kwa sababu gani ilifanyika hivyo?
Kaini hakuleta sadaka kamili.
Hakuleta sadaka kamili. Na wakati unakataa kutoa sadaka kamili, unakataliwa na Mungu. Unajua unaweza omba sana, kutubu, kuvunja, utavunja milango za benki zitafunguka mpaka unakutana unaona pesa ndio hizi, billions of money, but you cannot take it. So umevunja, chukua basi, hauioni, chukua. Hata kuna wale ambao wanashika dhahabu wanaibeba hivyo, hawajui ni dhahabu, wanatupa kwa sababu hawana ufahamu, maisha yao yamefungwa. Kila mtu aseme amen. Ile vitu watu wanatoanga shilingi 10, 20, na umekula ugali nyama, ugali sukuma, si afadhali ungekula ugali chumvi na ile pesa ya sukuma ukapeleka kanisani ukatoa, uone kama Bwana atakubariki. Unapenda tu wizi, unapenda tu wizi. Na ukiomba, wacha tuimbe. Migololilebwa aongae kweli, migololilebwa aongae na mirozi rwaza. Na unasikia, wacha hiyo. Tulitoa wimbo hapa inasema, utauliza kwa nini ukakua, utashindwa ni la kujibu wapi. Siku usifikirie ni mbali. Hizi makanisa zenye mnaona huko nje zimejengwa. Tumesema hii mwaka mwezi wa 6 na sele tuwe tumebomoa hii, tumejenga kanisa sasa. Tuweke fence, church ikuwe very beautiful church. Mahali penye Roho wa Bwana akishuka anafurahia. Lakini hapa ni kama huko nje, kama huko ndani. Na mchawi kwake anakula ng'ombe ya mchawi imenona, kuku ya mchawi inataga mayai, yako inataga mayai mbili, alafu inafanya krr, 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 krr. Yaani inataka ilalie mayai mbili, ikiagua inaugua kamoja, ama inataga mayai 8 inafanya kokokokoko, alafu inataga mayai mnaekelea, inaagua kwa mayai 10 inakuletea vifaranga tuwili, kamoja mwewe iko kwa mti inafanya tu pale kanachomoka mbio ati kanaenda kujificha, mwewe imepita nayo, kanabaki kamoja, unaanza kufunikia. Ukitoka unafunikia kwa nini kidogo, katoto kao kadogo kama akina Larisa wangu anakuja na sufuria anafunikia na sufuria, kana kufa. Lini utafaulu kwa maisha yako? Si umjaribu Bwana katika kutoa tu. Nasema tumjaribu Bwana katika kutoa. Ninarudia, tumjaribu Bwana katika kutoa, tuone Yesu atatupeleka wapi. Mtu aseme amen. Wakati unajaribu Bwana ndani ya matoleo, hapo ndio unafunguliwa. Wacha tuseme for example, the deliverance yenye tumekuwa nayo juzi. Ilikuwa mkesha ama ilikuwa usiku? Yenye pepo walisema wachawi kwamba ati walitoa 100,000 kwa kupinga watoto wa wenyewe. Mkesha 100,000 mchawi alitoa akaenda kufunga. Mtoto wetu simama kidogo. Simama ufanye hivi. Unahisi aje saa hii? Saa yako sawa. Simpigie Yesu makofi mazuri. Kaka. Walikuwa wamemfunga 100,000. Clinton,